Kwa majina naitwa Mohamed Isa Simbano, ni meneja mkuu wa kampuni ya Jatu PLC. Leo tupo maeneo ya Kinondoni, viwanja vya Mwananyamala A. Tunaendelea na kampeni yetu ya buku tano inatosha. Ni kampeni ambayo imezinduliwa toka tarehe 1 mwezi wa 6. Huu ni mwendelezo. Tunasema buku tano inatosha, tumewaletea Watanzania fursa ya kuweza kuimiliki kampuni yao, kampuni ya Kitanzania kabisa. Sasa tunatoa wito na kuwakaribisha walio wengi wawe ni wasanii. Wasanii wapo, kuna wengine ni wachezaji wa mpira wako vizuri kabisa. Lengo la kuwaletea kampeni hii ya buku tano inatosha ni kwamba awe ni msanii, awe ni mcheza mpira, awe ni mtu yoyote yule ambaye ni mjasiriamali, tunasema usiwekeze mayai yako yote kwenye kapu moja, yatawanye, hata linapopasuka basi yanabaki ya ziada. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mchezaji, wewe ni msanii. Tuchukulie mfano, sisi Jatu tuna mabalozi, tuna mfano mzuri balozi wetu ambaye anaitwa Mrisho Mpoto. Yeye ameamua kufanya mziki, lakini pia amekuja kuwekeza na Jatu PLC. Kwa nini ameamua kuwekeza na Jatu? Yeye sasa hivi anaenda kuwa mtu mkubwa kwa sababu yeye anafanya mziki, lakini kwa kupitia masuala ya kilimo, naye pia ameona ni namna gani sasa kilimo kinaweza kuweza kumsaidia kuweza kuongeza wigo wake mpana wa uwekezaji. Tunasema ukiwekeza katika nyanja ya kilimo haiwezi kukutupa, kwa sababu kilimo tunasema kina muinua mtu kama kitafanywa kilimo cha kisasa na kilimo biashara, na kilimo hicho kinapatikana ndani ya Jatu. Na ndio maana tunasema kuleta hisa sokoni ni moja katika mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kuhakikisha tunakuwa na uzalishaji wa chakula cha kutosha, lakini pia kiwe ni kilimo biashara, kilimo cha kisasa kutoka kwenye kilimo cha mazoea. Ndugu wanahabari, ndugu watangazaji, kwa nini tunasema Jatu tumeamua kuwaleta watu wa kawaida kabisa waweze kuimiliki kampuni? Kampuni imezaliwa Tanzania. Ikizaliwa Tanzania lazima nyumbani waanze kunufaika kwanza. Sasa uelewa unahitajika. Yule ambaye atafikiwa na kampuni ya Jatu na kampeni ya buku tano inatosha, hatubagui. Na kuwa kampuni ya umma, maanake tunakaribisha umma wote wa Tanzania na dunia nzima. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unachelea, unafikiri kwamba mpaka uende ukaulize, utafute majibu, utafute ushauri, ninasikitika kwa sababu zoezi hili litaisha rasmi mwezi wa 7. Hisa hizi zitakapokwisha sokoni, huwezi ukaipata kwa mtu mwingine yoyote yule, isipokuwa huwezi ukaipata kutoka kwenye kampuni ya Jatu kabisa, isipokuwa utaipata kwa mtu yule ambaye tayari aliona fursa akaikimbilia akainunua. Lakini niwamegee siri, tunauza hisa moja kwa shilingi 500. Hii inaitwa bei ya awali. Hisa hii itakapoingia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, hutaweza kuicontrol tena, maanake hutaweza kuipangia ibaki shilingi 500. Kama itafika 5000, itafika 2000, ndipo utaanza kuona sasa manufaa ya ile buku tano ya kuweza kukuwezesha wewe kupata faida zaidi, kwa sababu tunasema hisa inapofika kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, lengo la kwanza kuingiza hisa sokoni ni kuweza kuongeza mtaji wa kampuni, lakini pia kwa yule ambaye anawekeza, anawekeza kwa malengo mawili. Mtu anaweza akanunua hisa kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya kuiuza hisa ile. Hisa zinahamishika. Ninavyosema zinahamishika, maana yake ni kwamba leo unaweza kuwa na hisa za shilingi 50,000. Imefikia muda sasa hisa ile unasema nataka niuze hisa chache, nibaki na fedha kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Unauza zile hisa, unapokea cash, unafanya mambo yako ya kimaendeleo. Na ile hisa hauiuzi kwa bei ya hasara, kwa sababu lazima uangalie aina ya biashara inayofanywa na kampuni ya Jatu. Tunadili na chakula jamani. Watanzania, chakula ni lazima, sio amri. Chakula ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunadili na maisha ambayo ni ya kwetu ya kila siku. Utaagiza unga wa dona, utaagiza mchele, unaopata Jatu. Lakini kupitia mchele huu, kupitia unga huu ama kitu kilimo kinapelekea hisa yako itakuwa na thamani, kwa sababu kwanza tunasema ili ushiriki kilimo na Jatu ni lazima uwe mwanahisa. Ili uweze kuwa wakala wa Jatu ni lazima uwe mwanahisa. Kwa hiyo ndani ya mikakati yetu ambayo tumeiweka na hii fedha ambayo itaenda kukusanywa jumla ya bilioni 7 na milioni 500, tayari inaenda kufanya kilimo cha umwagiliaji takriban ekari 500 mpaka ekari 2000 mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto. Lakini pia pale tutaweka pia na kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ya unga wa dona na sembe, kiwanda chenye ukubwa kutoa tani 50 kwa siku. Sasa mtu ajiulize maswali. Leo hii tunakwambia kodi eka moja ya shamba kwa 150,000, mtu anaona kama fedha ni nyingi. Leo hii tunakwambia nunua eka moja ya shamba kwa milioni 1, mtu anaona ni nyingi. Leo hii tunakwambia nunua hisa ya Jatu, hisa 10 tu buku 5, mtu anajiuliza maswali. Pindi ambapo tutakapoweka uwekezaji huu sasa, unapotaka kutafuta ile hisa, Huwezi kuipata kwa wakati huo. Unapotafuta ile ekari moja ya shamba, kwa sababu kutakuwa kuna miundombinu ya kisasa, kutakuwa kuna kiwanda, maana yake tayari thamani ya kila kitu kitakuwa kimebadilika. Kwa hiyo pale ambapo unapoona fursa imekufikia, ni kuombe na nikusihi basi ufanye maamuzi ambayo yataweza kukusaidia leo, kesho na hata kwa vizazi vyako vijavyo. Kwa hiyo ndugu watangazaji, sisi tupo tunaendelea na kampeni yetu hii. Hii kampeni itafanyika wilaya zote. Tumeanza Kinondoni, tukitoka hapa tutakwenda Ubungo, tukitoka wilaya Ubungo tutakwenda wilaya Ilala, tuka Ilala tutaenda Kigamboni, alafu tutakuja kufunga na wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza na hao wengine ambao hatujawafikia bado, wanaposikia kampeni hii basi wajiandae kupokea fursa. Sisi tukifika wao wafanye maamuzi na sisi tena kusubiri kupewa maelezo, kwa sababu natumai hichi tunachokizungumza kinafikia umma wa Tanzania wote. Kwa kila mmoja aanze kuandaa buku 5 popote pale alipo, akiona tu gari aseme jamani, mimi inatosha, naomba unipe fomu nijaze, nimiliki hisa yangu mapema. Asanteni sana.